Hapo ili aondoke. Msaidieni kusimama akae kwenye kiti, msaidieni. Kama kuna mtu mwenye mwavuli, mwekeni kivuli.
Mie tangu nina ardhi yangu, tangu ya ardhi yangu ninaanza kudai, nikapeleka niliyopeleka karatasi, akasema ngoja tutakuita. Alafu baadaye akaniambia piga leta, nikatia vidole kwenye karatasi, akasema kesho utapata hela. Sasa niliyoikaa kesho yake nikaenda, jamani, nipeni hela kwa ardhi yangu. Yakasema hata bibi, haya tuambie
Ilikuwa shilingi ngapi bibi?
cha ardhi yalijenga manyumba 7 kwenye ardhi yangu.
Ni wapi?
Nani iye polisi
Hebu afisa ardhi tusaidie kuona hizo nyaraka hapo.
toa karatasi umwe
Hebu tusomeni hiyo ni ya wapi? Ni ya wapi?
nikaikaa mpaka miaka nilikuwa natembea mpaka mwisho wangu
Mpeni maiki ya tumsikie.
kawa nakwenda,
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni eneo la Katai Magereza. Huyu anaitwa Subasia Gabriel.
Ehe.
Eneo lake ni kweli lilitwaliwa na halmashauri na hakulipwa fidia, lakini baada ya kufuatilia na mgogoro huu nimeukuta unaendelea. Baada ya kujadiliana na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na mkurugenzi, tulifikia mwafaka kwamba apewe viwanja mbadala ambavyo alishapewa na sasa hivi viko katika hatua ya kumilikishwa.
Kwa hiyo hamjammilikisha.
Hati zimeshaandaliwa, Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Kwa mnamwangalia bibi, mnaona amezeka, mnasubiri aondoke mbaki na ardhi.
Hapana, tunafanya hivyo.
Hebu mpeni maiki bibi atoe nyongo hapo. Bibi tuambie.
wanipe hela tu nitumie. Yanipe hela ya viwanja vyangu, mie sitaki hata mashamba wala nini, yanipe hela yangu nitumie. Maana aliniambia taja hizo hela tukupe ngapi? Nikasema milioni 7 ndio mnipe. Baadaye nikasema milioni 20. Yakasema mama punguza. Nikasema maana shamba langu ni likubwa, kwa nini mnizulumu? Nipeni fidia yangu. Mpaka leo nilikuwa natembea mpaka mwisho wake kutembea nikashindwa, natambaa tu. Sasa mie mayalizi yananipa ya nini? Wanipe hela tu baba, na kuomba baba nihurumie kutembea.
Haya, ehe. Wewe mkurugenzi afisa ardhi.
Afisa ardhi.
Haya, mkurugenzi uko wapi? Mkurugenzi, kikapu chako kinakosa fedha hiyo. Mpeni bibi fedha, nyie bakini na viwanja hivyo.
Sawa mkuu.
Mtampa lini?
Naomba nivumilie mwisho wa mwezi huu wa tatu kwa sababu ndio tunakusanya mapato na mapato yetu sio mengi sana. Na nikuhakikishie tu Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimeahidi mbele yako, nimeahidi mbele ya umati huu. Naomba bibi aniamini. Hajawahi kuja kwangu. Kwa hiyo tutamlipa.
Nani mwakilishi wa bibi? Nani yuko na bibi?
Yeah.
Uko hapo eh? Mlikubaliana kiasi gani? Afisa ardhi, mliposema, mlipomwambia apunguze mkakubaliana kiasi gani?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mara ya kwanza wakati tunalipokea, bibi alisema yeye hataki fidia ya ardhi, lakini baada ya kuwasiliana na mkurugenzi kama afisa masuhuli alisema hatujatenga fidia.
We mbona unakwepesha? Tumekuja hapa bibi alipwe. Mimi nimekuuliza shilingi ngapi, unaniambia hamjatenga.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, wakati sijaona uthamini uliofanyika, tuliona karatasi ambayo ameiandika yeye mwenyewe mtoto wake.
Ah, basi mmeshindwa. Bibi taja ni shilingi ngapi wakulipe?
23 milioni,
Shilingi ngapi?
23 milioni 1.
Haya, mtamlipa milioni 23. Haya, msogezeni bibi. Nyie nawaambia mtaje, mnashindwa mlichoelewana. Haya, ameshaweka na ya usumbufu, mlipeni. Haya, msogezeni bibi taratibu. Mwingine